Hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Niseme tu kwamba moja ya swali ambalo Yesu alishawahi kuwauliza wanafunzi wake, aliwauliza swali akisema kwamba watu huko nje wananiita mimi ni nani? Watu huko nje wananitambua mimi kama nani? Wanafunzi wake walizungumza mambo mengi sana. Wengine wakasema wanakutambua kama Eliya, wengine wakasema wanakutambua kama Yohana Mbatizaji, wengine wakasema wanakutambua kama mitume na manabii wa zamani waliofufuka. Lakini Yesu akauliza swali, je, na nyinyi mnanitambua mimi kama nani? Petro akasema kwamba tunakutambua wewe kama Kristo. Akasema umejibu vema Petro, na katika imani ulionayo mimi nitalijenga kanisa langu ambalo litatambua ya kwamba mimi ni Kristo mkombozi. Kwa hiyo mimi nikitaka kukutambua wewe maisha yako mazima, ninauliza kwamba je, watu huko nje wanasema mimi ni nani? Watu huko nje wanasema wewe ni nani? Umebeba nini? Unafanya nini? Maisha yako yanasemaje? Hata ukificha kiasi gani, lakini huwezi kuwaficha watu unaoishi nao. Watu unaoishi nao wanayajua maisha yako, wanakujua toka mwanzo mpaka mwisho. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kumbuka kwamba utambulisho wako hauishi tu kanisani kutambua wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwimba kwaya, wewe ni mwenyekiti wa fellowship, lakini uimbaji wako, maisha yako mazima tunayatambua huku nje, tunaona matokeo yake huku nje. Dunia, injili, yani maisha yako ni injili hai, inahubiri pasipo wewe kuhubiri, inasema pasipo wewe kusema. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuinue, akusababishe umgeukie yeye na kumtumikia yeye Mungu kwa amani, ukawe na ushuhuda mzuri nje na ndani ya kanisa. Mungu wa mbinguni akubariki. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza kwamba ni kitu gani ambacho leo ninaamua kushare pamoja na nyinyi kwa habari ya Kristo na maisha mazima ya Mkristo, kwamba Mkristo kaitwa kuwa mtumishi wa Mungu kwa siri. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya ushindi. Kumbuka kusali asubuhi, kumbuka usishike simu asubuhi. Unapoamka cha kwanza sali, imba zaburi, soma neno. Anza siku yako ukiwa na amani na utamaliza ukiwa na amani. Lakini unapoanza kwa kusoma neno, unapoanza kwa kumtafakari Mungu, na Mungu anaanza pamoja na wewe. Lakini unapoanza kwa simu, na kweli zitakulalua, na kweli simu zitakuaibisha, na kweli simu zitakutenga mbali na uso wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia wakati